Hakika sauti ya kinabii ni masuluhisho. Hakika sauti ya kinabii ni utatuzi kwenye utata. Hakika sauti ya kinabii ni mwongozo. Hakika sauti ya kinabii huondoa watu njia panda. Hakika sauti ya kinabii hufungua. Hakika sauti ya kinabii ni hitaji kuu kwenye nyakati zetu. Ebu sikiliza binti huyu jinsi ambavyo sauti ya kinabii na kiufunuo ilivyotumika kumtoa mahali.
Sister, come. Umevaa shati la draft. Nataka ukafunge siku 2, masaa 12, alafu mwambie Roho Mtakatifu nitenge na hili agano. Nimesemaje?
Nitenge na hili agano.
Kwa sababu hata mara kwa mara kwenye ndoto hiki ninachokisema wewe huwa unakiona.
Ni kweli.
Kwa hiyo kwako wewe sijasema kitu kipya, nimethibitisha siri yako.
Ni kweli.
In Jesus mighty name. Kuna mtu anaitwa Emmanuel, unapakwa mafuta kwa sababu ya kile cha Mungu umebeba. Kuna kitu cha Mungu umebeba. Your name is Emmanuel. Ni mwanaume. May this anointing touch you. Msaidie. Shh. Mwache hapo hapo, mwache hapo hapo. Mwache hapo hapo. Male sovila mande shigiga para angala zoziatae.
Ufunuo wa kweli ufungua. Ufunuo wa kweli hautatizi, unatatua. Unabii wa kweli huleta amani. Sauti ya Mungu ya kweli huleta uhuru na uponyaji. Karibu sasa kwenye huduma ya kinabii. Karibu kwenye madhabahu ya mbingu duniani ambayo Mungu ameifanya mlima wa kinabii na macho ya kiroho kwa ajili ya kumwezesha kila mwana wa Mungu kuishi mbingu hapa hapa duniani.
Huyu ni mpakwa mafuta wa Mungu Mwalimu Onesmo aliyepewa neema ya kipekee ya kufundisha neno la Mungu kipekee na kiufunuo mno, na hakika mafundisho yake yamekuwa yakigeuza maisha ya watu kila itwapo leo. Hakuna aliyemsikiliza asikutane na wema wa Mungu. Ni mwalimu wa neno la Mungu aliyejaliwa neema kubwa sana ya kinabii na macho ya kiroho. Nenda sasa pale YouTube na kisha search Mbingu Duniani TV na subscribe, na hakika utaiona mbingu hapa hapa duniani. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike kazi hii ya Mungu. Remember to share to have your shares.
98.1 Mbingu Duniani FM, madhabahu ya neno na maombi.